Labda niseme tu sio kwa mitandao ya kijamii. Nadhani hizi tips zina apply kwa kila kitu, including tutaongea kama ni mitandao ya kijamii, tutaongea mitandao ya kijamii kama mitandao ya kijamii, like ufanyeje ili uweze kukua kwenye mitandao ya kijamii.
Kila kitu.
Lakini labda nianzie na tips za kibiashara.
Yes. Uh-huh.
Ufanyeje ili biashara yako ikue? Mimi cha kwanza ambacho ninaamini sio tu kwenye mitandao ya kijamii, like naamini kwanza muombe Mungu, kwa sababu Mungu ndo ambaye anajua wewe
Yes. Yes.
Mm.
biashara yako, wewe ni nani, anajua malengo yako, yani anajua amekupangia ufanye nini.
Mm.
Kwa sababu kama ulikuwa mnazungumza mara ya kwanza, watu wanaiga na nini, unaweza ukaona nakuiga leo, lakini sijui mimi natakiwa nifanye nini.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nakuta ninaishi maisha ya mtu mwingine.
Mm.
Lakini
Yeah.
Mm.
kama kweli nikisema nataka niingie kwenye biashara, nikasema Mungu naomba unisaidie, kwa sababu Mungu anajua wateja wako wako wapi, Mungu anajua kila kitu about you.
Mm. Mm.
So that
Exactly.
Mm.
is one, hicho ambacho naweza nikasema cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo cha pili pia ujue unataka nini exactly, kwa sababu
Mm.
Yeah.
tukizungumza building a brand inabidi wewe uweze kusimama au tunaweza nikawa nauza nguo, sawa, lakini kwa sababu biashara za nguo ziko nyingi, si
Mm. Mm.
Yeah.
ndio?
Mm.
Mimi nawezaje nikiwa najua exactly nataka nini na maisha nitachagua kwenye nguo kuna jeans, kwenye nguo kuna viatu, kwenye nguo, I'm sorry, kwenye nguo
Mm. Ndio, ndio.
Kuna vitu vingi.
kuna tops, kuna nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo nataka ni specialize wapi? Kuna wengine wanaamua sasa hivi nataka nifanye sijui swimwear, sijui
Yes.
Mm.
nataka nifanye sijui nini. Kwa hiyo ukishajua nataka nini, ukajiwekea malengo, yaandike chini kama ulikuwa unazungumza mara ya kwanza, you know?
Well, a niche.
Yes, like kitu gani ambacho kitakusababisha wewe ustand out ili uweze kuinvest hapo.
Mm.
Umeona, kama nimeamua jeans, basi nitafute zile kali kuliko zingine zote.
Yes.
You understand?
Mm.
Nimeamua nifanye tops, basi focus yangu mimi iwe hapa. Nikiongeza vingine basi iwe kidogo kidogo. You understand?
Mm.
Nimeamua
Kwa mtu anahitaji kufanya research yake yeye.
afanye research, ajue exactly anataka nini, aandike malengo yake chini, na pia kingine tuwe na malengo makubwa jamani.
Yes.
Malengo makubwa of course na madogo, kwa sababu wengi tunavyoanza biashara especially wa Tanzania wa
Mm.
Ni yeah.
kawaida kama mimi, unakuta unaanza kwa sababu unahitaji hela, sio? Kwa hiyo na bado maisha kama ulikuwa unahitaji hela, it means kuna mashimo tunasema unahitaji kuyafukia.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Uongo, kuna kodi za kulipa, kuna ada, sijui kuna nini. Achana na malengo
Na vitu vingi.
Mm.
mengine makubwa ya kujenga nyumba, ya kusafiri na nini na nini, hivyo vinakuwaga extra.
Mm.
Kwa hiyo uweke malengo yako ya muda mfupi, uweke malengo yako ya muda mrefu. You understand? Lakini kingine ambacho mimi naona kwangu kimenisaidia sana na ni muhimu sana ni kutafuta tunaita mentors.
Yeah.
Watu ambao wameshaifanya biashara,
Mm.
Wametangulia.
wametangulia, wamefanikiwa. Kwa sababu mara nyingi, na ndio maana tunashauriwa jamani, tusome vitabu.
Ndio.
Mm.
Umeona? Jamani, sikiliza motivational videos, inspirational videos, kwa sababu wao ni watu ambao wameshapita ile njia ambayo wanataka kupita wewe,
Mm. Mm.
Yes.
uwasikie kuliko mimi nianze sana. Mimi mtu ameandika kitabu, let's say experience ya miaka 50, kwa nini mimi nitumie miaka mingine tena
Mm.
50 kufika kile kitu ambacho huyu ameshaifanyia kazi.
kupitia exactly.
Yeah, ni kweli.
Wakati tayari umeona hata hapa kuna mentors wa Tanzania.
Yeah, ni sawa sawa.
Leo nataka mimi nifanye biashara, let's say makeup. Kuna watu wanafanya makeup art, ni makeup
Mm.
Yeah.
artist vizuri, na sio, unajua naweza nikawa makeup artist lakini sio mfanya biashara.
Mm. Yes.
Najua naweza nikawa najua kufanya makeup lakini sio mfanya biashara.
Mm, wa makeup.
Yani like sijui ninawezaje nikajibrand kuwa mtu tofauti.
Yeah.
Mm.
Lakini wapo ambao wamefanya. Sasa wewe unataka kuishia kufanya makeup tu ama unataka kuifanya makeup iwe biashara?
Sasa kuna wengine wale ma mentors ambao wanawataka ni watu wa juu sana. Eh?
Okay, now this is my thing.
Because there's someone ambao anaweza akawa anaangalia akasema, oh okay, mi naona mtu fulani, mi ningependa huyo au. But there's other ways ambao mtu anaweza akafika, au kuna watu ambao wamekuzidi kidogo, you can still submit under them.
One thing I'll tell you. Hawa watu waliofanikiwa, they're very humble actually. Kwa sababu kwanza hauwezi kufika kule juu kama wewe sio humble.
Yeah. Sio mnyenyekevu.
Hauwezi kufika kule juu kama sio mnyenyekevu. Hauwezi kufika kule juu kama sio mtu wa watu. Kwa sababu kiukweli investment kubwa tulionayo, uwekezaji mkubwa tulionao ni uwekezaji wa watu.
Yes.
Kwa kama sio mtu wa watu ni ngumu sana kufika kule. Umeona? Kwa hawa ni watu ambao ukiwakuta, ukitaka kuongea nao, ukitaka kweli una nia kuongea nao, insist.
Unawapata.
Unaweza ukamtumia message mara ya kwanza, sijui mara ya pili, mara tatu, akiona consistent. Unajua wengine alafu kingine ndio hiyo kwamba mtu ukishakuwa ile uko negative, mawazo chanya, wewe ukiwa unawaza huyu kwa sababu yuko hivi, kwa hiyo hawezi kunisikiliza, ukimtumia message mara ya kwanza unaona unahisi kama amekupotezea, kumbe hajaona, yuko busy.
Yeah. Yes. Yeah, kabisa.
Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu Yesu wako wa kawaida, lakini unajua kuna wale watu ambao you will connect with them.
Yeah.
Alafu kingine, saa nyingine sio lazima ukutane nao. By kuangalia tu. Mimi kuna watu ambao nikiwaangalia tu na yaani ananikumbusha kitu. Umeona? Yaani nikiangalia tu post yake ama nikisikiliza video yake ama nikisoma,
Yeah.
Mm.
yani ile ananikumbusha kitu. Hiyo pia ni one way ya kuwa mentored.
Yeah.
And then unaweza pia ukaenda nao, labda kama ni mkubwa sana anaweza akawa ana organize events, anafanya nini,
Mm.
Yeah.
attend the events, get to connect with them, connect now na vitu kama hivyo, yeah.
Yes. Sawa sawa.
Natamani kusikia kutoka kwako kitu ambacho unaweza ukawa unaambia Mama Mia ambao pengine sasa hivi wameanzisha biashara lakini bado matumizi ya teknolojia kwao yamekuwa ni hasi, sio chanya.
Yes.
Unaweza kumkuta kwenye biashara yake badala kuwa busy na kuweza kupiga picha bidhaa zake na kuziweka mtandaoni na kueleza bei zake na anakopatikana, unamkuta yeye yuko busy kuangalia mambo fulani vya michambo michambo, yani kuna vile
Yeah.
Udaku, umbea, wanawake tena.
vitaarifa, mambo ya udaku udaku, umbea umbea. Ni kipi ambacho wewe unaweza ukamwambia kama mfanyabiashara, unaweza ukamwambia huyu mama mia ambaye anakusikia sasa hivi mwenye tabia kama hiyo?
Sasa mimi nitasema kimoja, ukiwa hivyo inamaanisha haujui uko serious na lengo lako kiasi gani.
Yes.
Kwa sababu kiukweli kila siku inayopita, kila dakika inayopita ni dakika imepotea kama hujaitumia vizuri.
Yep.
Kwa mtu ambaye kweli yani yuko na nia, anasema nataka nifanikiwe na ameweka lengo lake chini. Leo sasa mimi nataka lengo langu mwaka huu ni labda niseme ni lengo gani? Nataka ninunue kiwanja mfano. Sawa. Kiwanja changu kwanza inabidi ujue hicho kiwanja ni shilingi ngapi.
Yep.
Ujue nataka nikinunue wapi. Sawa, na nataka nikinunue lini. Hiyo ndio tunaita lengo. Sasa watu wengi kwanza tunapokosea hatujuagi malengo yetu. Tunakuwaga na zile wishes tu. Mimi nataka, ukikutana na mtu anakuambia mimi nataka tu niwe na maisha mazuri.
Ndoto.
Kumwambia definition yako maisha mazuri ni ipi? Nataka ninunue nyumba, niwe na gari, nisafiri. Yaani ile tu, yani juu juu.
Unaipataje hiyo nyumba na gari?
Hajui hiyo nyumba inatakiwa iwe wapi, iwe shingapi, anataka lini, haina time limit. Ndio maana tuko distracted, tunakuwa distracted na vitu vidogo vidogo. Lakini ukikuta mtu ambaye kweli anajua anataka nini katika maisha.
Ndio.
Kweli, yani hata kama ataingia kwenye udaku atafanya nini, lakini sio muda wote yuko kule.
Yes.
Na kingine, mitandao ya kijamii, it's fine.
Kwa udaku suna eh?
Unaona, it's fine.
Tena siku hizi mababa mia na wenyewe wanaongoza kwa udaku.
Mama mia.
Unajua kwa nini? Kwa sababu
Sio mama mia tu, na mababa mia wanaongoza kwa udaku siku hizi.
sasa mimi ngoja niwaambie, kwa sababu ni kitu ambacho ni yani hauwezi ukakipinga. Because kama uko social media utaona tu.
Yes.
Na inafika tu utasema ngoja niangalie.
Sasa vinakuja vitu.
Kwa hiyo sisemi kwamba labda mimi siangalie, lakini najua lengo langu ni nini.
Lakini ifikie time kwamba sasa hivi natamani niangalie tu yani from nowhere, lakini sasa isiwe tu kuanzia asubuhi bila kujua unafanya shughuli gani, unaingia kwenye page ya udaku.
Yes. Lakini pia unajua na wenyewe kama mfano ni Instagram wanakuletea zile pages ambazo unaziangalia muda wote.
Unaziangalia
Yeah.
Kwa anza ndio hivyo utakuwa unaviona all the time.
yeah.
Kwa hiyo mimi nikiwa na niko kwenye fitness nitaona post nyingi zaidi za watu wanafanya
Mm. Mm.
Yeah.
mazoezi. Nikiwa kwenye chakula nataka nile vizuri nitaona post nyingi zaidi.
Ehe.
Nikiwa kwenye udaku nitaona nyingi zaidi za udaku.
Mm. Yeah, kwa hiyo shida ni kwamba wewe mwenyewe ndo unayefollow, si ndio?
Kwa cha kwanza exactly.
Ndo zinavyokuja.
Kwa kwanza punguza followers watu ambao unawafollow.
Ah.
Unakuta mtu anafollow watu 2000. Lazima utakuwa na distraction mengi.
50 wote wa udaku.
Umeona eh? Kwa hiyo punguza hivyo, punguza watu ambao unawafollow, alafu kuwa click vitu ambavyo wewe unataka kwenye maisha yako ili vije vingi zaidi.
Eh. Mm. Yes. Mm. Yes.
Umeona? Yes. Kwa hiyo yes, yani ukishajua unataka nini exactly, me I'm telling you, utapunguza sana distraction.
Mm. Mm. Sawa, sasa Dada Vero, tumeongea sana, tumeongea masuala ya sisi kutushauri kuhusu biashara ya kiteknolojia zaidi, lakini hatujafahamu wewe unafanya biashara hiyo au ni wewe ni mshauri tu ulishopitia?
Yeah.
Wewe ni nani katika zoezi ambalo leo tunalizungumzia la ujasiriamali kupitia teknolojia?
Mimi teknolojia imenisaidia sana kuweza hata kuwepo hapa nadhani kwa sababu pia namshukuru Mungu kwamba nimeweza kujijenga vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Yes. Mm.
Umeona?
Mm.
Na ndio maana mimi ni yani especially kwa vijana.
Mm.
Najua vijana tuna changamoto nyingi sana sasa hivi.
Mm.
Najua ajira hakuna.
Yeah.
Najua vijana sasa hivi kama zipo basi ajira tu hazina uhakika, leo kesho jui, kesho kuta itakuwepo haipo.
Za kujishikiza zile, yes.
Wengi wa sasa hivi wako kwenye contracts, umeona mwaka mmoja inabidi renew tena, hana uhakika.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto zingine ndio hivyo, hela hakuna, ni changamoto.
Mm.
Ukiangalia ni maisha ambayo wazazi wetu wameishi ama changamoto ambazo wamezipitia na sisi ziko tofauti.
Mm.
Na naweza kusema maisha yetu labda magumu zaidi, okay?
Yes.
Sijui kuwepo kwa, lakini mimi nawaza hivyo.
Mm. Mm.
Ila kitu ambacho sisi tunacho ambacho Mungu ametujalia katika era yetu sisi ni technology.
Mm.
Kwa mimi namshukuru Mungu nimeweza kuitumia vizuri sana kuweza kujijenga. Mimi nafanya biashara na hizo biashara za biashara ya mtandao, lakini sio internet, like inaitwa biashara ya mtandao, network marketing,
Mm. Mm-hmm. Mm.
Okay.
Okay.
ambayo imekuwa nicknamed biashara ya karne 21 kwa sababu ya mitandao. Kwamba leo naweza nikaa hapa Tanzania nikafanya biashara na mtu yoyote nchi yoyote.
Oh. Mm.
Kama sasa hivi ninajenga biashara yangu South Africa, ninajenga niko na events zinatakiwa zifanyike in Namibia, ninajenga, nina watu ambao wananunua my products in the UK, na nimetumia mitandao ya kijamii.
Okay. Yeah. Yeah. So turudi hapo kwenye network marketing.
Yeah.
Isn't it sio pyramid scheme? Kuna kitu kinaitwa pyramid scheme, eh? Ambao inawanufaisha wale ambao waliingia wa kwanza, alafu nyinyi wengine mnaokuja kufuatia ni kama mnakimbiza ndoto ambao mwezi kuishika, si ndio? Mi naona network marketing, the first thing ambao inalia kwenye kichwa changu nikisikia network marketing ni pyramid scheme. Ni kwamba naenda kujiingiza kwenye haya mambo ambao yani ni wale wa kwanza wataoweza kuingia watanufaika.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nyi wengine mnaokuja baadaye, kwa sababu imeshaenea kila sehemu, unakuta labda there's not as much chance. Hamna chance kama wale walioingia wa kwanza, si ndio?
Wewe unaonaje hilo swali?
Now, labda niwaulize mfano. Mimi nafanya Forever Living.
Yeah.
Sawa. Unafanya Forever, dada?
No.
Unafanya Forever?
Niliwahi.
Niliwahi. What?
Unafanya Forever?
Yes.
Yeah.
Naona watu wengi waliwahi kuingia humo. Yani kuna yeah, mi niliwahi kuingia.
Trust me, yani mfano for example. Ehe.
Yes, ulishauza
Sasa
Alafu kwa sababu okay, ngoja
ile combo, sio wanaita ile.
ehe.
nikwambie, kwa sababu nilishajua hii scheme inakaaje. Mi nilipenda products, okay?
Yeah.
Lakini nikawahi kuingia kwenye ingine ya South Africa. Inaitwa Herbalife, kitu kama hicho, yeah?
Yes. There's Herbalife, yeah.
Yeah, nikawahi nikasema hii sasa nilete Bongo kwa sababu haijafika huku.
Ehe.
Umeona? Yani ikawa tactic nikijua kwamba it's a pyramid scheme.
Ehe. Kwa hiyo ulivyoileta ikawaje?
No, I didn't go ahead with it. Sikuendelea
Kwa hiyo na assume ungeileta ungekuwa kwanza ungefanikiwa.
yeah, kwa sababu hamna mtu mwingine anayefanya.
Okay.
Umeona? Kwa sababu hapa tunakuja sawa, product ni nzuri lakini tuko kibiashara zaidi.
Jamani,
Ehe.
Eh? Talk is cheap, money buys the whiskey. That's what they say. Umeona? Kwa hiyo at the end of the day it was also my marketing tactic. Umeona? Sawa, najua products ni nzuri lakini mwisho wa siku tunatafuta kulipa bili.
Wewe kama wewe, si ndio? Kwa hiyo tuongee vitu. Kwanza niwaambie watu wengi, sio tu network marketing ya biashara ya mtandao.
Lakini nijibu swali langu kwanza.
Na kujibu sio tu biashara ya kijamii, network marketing na nini, yani sio tu hivyo.
Yeah.
Yani ni kwamba watu wengi tunafanya vitu bila kuwa na elimu ama tunafanya vitu kwa kusikia tu juu juu. Kwa for example nikwambie pyramid scheme.
Yeah.
Tuizungumzie pyramid scheme, sawa?
Yeah.
Do you know?
pengine kabla kuja kuizungumzia kwa nafasi pana zaidi ili tusije tukamumunya maneno nikamwambia leo Baba Mia umeharibu utamu.
Yeah. Yeah.
Naomba baada ya muda mchache utakuja kuizungumzia hii.
Okay.
Sawa sawa.
Utakuja kujibu kwa upana zaidi swali ambalo ameliuliza bibi. Tumerejea tena, bado tuko wote ndani ya Mama Mia ya 88.1 kwa hapa Dar es Salaam, ikiwa zimetoweka dakika 44 pekee tangu majira yale ya saa 4 kamili za asubuhi. Tuko na wewe mpaka pale saa 6 kamili ndani ya Mama Mia Baba Mia. Niko hapa George Kivumbi. Jamani.
Asante, asante. Yaani full test, full matesti.
Yaani yeye mwenyewe haamini.
Ase, karibu sana, unapata upako leo wa Mama Mia.
Alafu kuna sehemu naisubiria kwa hamu sana. Tulikuwa tunapata kusikia kutoka kwa mgeni wetu hapa, mfanyabiashara, mwanadada ambaye anatuelezea experience kwenye biashara kumsababishia Mama Mia pale alipo aweze kupata maendeleo, Bibie VeronicaKundya. Nasikia tu pyramid, pyramid. Naanza kurudi shuleni, naanza kuangalia ile michoro, najiuliza, sasa kwenye biashara hizi ni nini hiki? Aliuliza swali.
Pyramid scheme ni nini, si ndio?
Yeah.
Na labda mitandao ya kijamii mingi watu wengi wanawazaga ni pyramid scheme. Sasa labda pyramid ni ile kwamba ni kama ilivyo pembe kwamba inatokea juu kama tuseme pembe tatu hivi, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwamba mtu aliyoko juu ndo anafanikiwa and then wa chini wa chini wa chini wa chini hivyo, ya. Kwa watu wengi wanawazaga hivyo, lakini mimi kwanza niseme kitu kimoja kwamba everything else, organizational structure nyingi huwaga ni pyramid. Mfano, let's say kampuni yako pale juu kuna CEO ambaye kwa kweli anapata hela nyingi kuliko labda directors chini, ambao directors wako wengi zaidi ya CEO yuko mmoja, sio?
Watu, yeah.
And then baada ya directors kuna wale labda wasaidizi wa directors, si ndio?
Ndio.
Ambao wanapata hela kidogo kuliko directors. And then kuna labda sijui nani nani, and then mpaka chini kuna members of the floor, si ndio?
Yes. Yes.
Staff wengine wote kwa ambao na wenyewe wanapata hela ndogo kuliko. Kwa jinsi ambavyo unapanda levels, yes, kuna mtu, yani kuna mtu anapata hela nyingi zaidi.
Okay.
Now kwenye network marketing, na kuna aina nyingi za network marketing actually, hatutaongelea hilo leo, lakini sio network marketing zote ni network marketing.
Yes. Uh-huh. Ndio.
Kuna Ponzi scheme, kuna nini, zote hizo zipo, sawa.
Yes.
Kwa hiyo hiyo nitasema ni subject of another day, ya siku nyingine. Ila a proper network marketing, kiukweli hakuna mtu wa juu ambaye anaweza kafanikiwa kama hana watu wa chini wanaofanikiwa. Umeona? Alafu kingine, kwa mfano Forever Living, mtu ukianza biashara, umeanza we mwenyewe, right? Utanunua products zako, it means unazo, yani hela yako haujaipoteza, ipo pale.
Yes.
Ukiamua ni wewe tu kujua hivi nitazitoaje hizi products ili hela yangu irudi, kwa sababu kibiashara cha kwanza tunasema ni return on investment. Hela yangu ya kwanza niliyoingiza kwenye biashara niirudishe, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ukishairudisha paka baada ya pale unaingia sana upate ya network marketing. Na bado unaweza ukafanya biashara ukawa umepartner na kampuni ya biashara mtandao na usiamue kufanya network, usiamue kujenga mtandao wako, ukaamua tu kuishia kununua na kuuza, kununua na kuuza.
Ndio.
Mimi napenda labda perfume, nikaamua kununua na kuuza perfume kama nyingine, kwa sababu profit margin yake ama profit yake huwaga ni kubwa zaidi ukilinganisha na maybe products zingine.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kiukweli Leo mtu ambaye yuko juu pale hawezi kuendelea kufanikiwa kwenye maisha yake kama hana watu wa chini. Na kuna watu wengi actually ambao wanatengeneza hela nyingi kuliko watu waliowaingiza.
Yes.
Umeelewa? Nitoe mfano tu mrahisi ambao kila mtu ataelewa hata kama uelewi network marketing. For example, sisi tunalipwa kwa jinsi ambavyo unawashirikisha watu kwenye biashara, right?
Yes.
Kwa let's say ukimwambia mtu kuhusiana na biashara, ukamwambia bwana kuna Forever na nini na nini, akasema yes, Forever nakulipa 210,000.
Mm. Mm.
Sa let's say umeingiza watu wako wawili, ukapata 420,000.
Mm-hmm. Yeah.
And then katika wale watu wawili, yule mmoja akawa yuko very active kuliko wewe, akaingiza watu 10.
Yes.
Atapata 220,000, 210,000 mara 10.
Yes.
Atapata 2,100,000 na 100,000.
Mm.
Forever itakulipa wewe percent ya manunuzi ambao yeye na timu yake wamefanya. Yes.
Mm.
But do you think inafika 2,000,000? No.
Mm-hmm.
Utapata 210,000 yako na 210,000 kwa mtu mwingine utapata 420,000, lakini hauwezi ukapata percent kubwa ikamzidi ya chini. Kwa huyu yuko chini lakini amepata hela nyingi kuliko wewe.
Yes.
Na ukiangalia, sorry, na ukiangalia hiyo structure tayari sio pyramid.
Call yule. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanafikiria, wanawaza. In fact, kuna kitu tunaita true leverage.
Mm. Yes.
Leverage ya ukweli kwamba leo mimi nikitaka nipate hela mfano.
Mm.
Let's say nataka nifanye okay, wanasema kugawa muda wako kwa watu wengi. Leo mimi nina kazi ya 100%.
Yes. Mm.
Ili niweze kuikamilisha 100% na options mbili.
Mm.
Niajiri watu ama niifanye mimi mwenyewe.
Yeah.
Sawa. Nikifanya mimi mwenyewe nitapata 100%, lakini niko limited na kipato ambacho tunatengeneza kwa sababu mimi ndio najiweka mwenyewe na hauna zaidi ya masaa 24.
Yes.
Ila unaweza ukaamua kutafuta watu 100 ambao na wenyewe watafanya percent moja moja ukakamilisha percent 100.
Yes.
Wakiamua 20 kuacha, it means bado una 80%.
Mm.
Na kwa hiyo tunaita leverage, umegawa muda wako kwa watu wengine.
Yeah.
Kwa sisi watu wa kawaida kupata hiyo tunaita leverage ni ngumu.
Mm.
Umeona? Ndio maana network marketing iko pale ambayo inakupatia what we call true leverage.
Yes.
Watu ambao wanaingia kwenye biashara yako sio wafanyakazi wako, wale ni partners wako. Na partnership ni tofauti.
Yeah.
Partnership ni lazima kila mtu benefit ili kusudi kila mtu aweze kufanikiwa na aweze kuwepo happy kuwepo pale. Si ndio?
Mm. Yeah.
Ila unaweza ukapata leverage kwa kuajiri watu.
Mm.
Umeona leo mwenye kampuni fulani akiwa na watu 100, kila mtu akaingiza masaa 8 anapata masaa 800, but kila mtu pale analipwa kwa masaa 8.
Mm.
Kwa kiukweli ukiwa umeajiriwa unapata, haupati leverage.
Ndio. Yes.
Na ndio maana huwezi kukuta hata siku moja, sisemi ajira ni mbaya, no, hapana, kila mtu anaanzia pale, wote tunaanzia pale, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini mimi ningependa watu wengi waelewe kwa nini network marketing inaitwa biashara ya karne ya 21.
Yeah.
Kwa nini leo professionals wengi wako excited duniani na network marketing.
But wouldn't you think, hauwezi ukafikiria kwamba ni vizuri zaidi kwamba mimi niende nikatengeneze product yangu alafu mimi nianzishe network marketing yangu mwenyewe kuliko mimi nijiunge kwa watu wengine?
Nikuulize, sawa, nikuulize.
Kwa nini watu wasijiunge kwangu? Eh?
Okay, mimi jitolee mfano mzuri.
Maana Mama Mia ndo huko tunapotakiwa kuwa tunapoelekea.
Mimi nijitolee mfano mzuri kwa jinsi ambavyo nilianza biashara. Nimeanza biashara na mtaji wa 475,000. Ungesema uanzishe biashara yako leo, uandae product yako sijui na nini, ungehitaji mtaji wa shilingi ngapi dada? Research kiasi gani? Kwa sababu kumbuka hizi products they are scientifically proven globally, mpaka biashara yako ifike kule.
Mm. Kwa sababu tunaongelea network marketing. Mi sijaongelea specifically hiyo. Kuna mama mmoja Marekani, yeye alianza ya nguo, akatengeneza clothing line yake in her home, akaanza kuingiza watu wengine kwenye hiyo and it grew. Umeona? Kwa hiyo kuna njia nyingi ambao network, tukiongelea swala la network marketing.
Yani kifupi ni kwamba kila mtu anafanya networking.
Mm.
Everybody ni anafanya networking.
Yeah.
Yani leo mimi nikimwambia mtu aisee bwana shule fulani bwana, mtoto wangu anaenda shule fulani nzuri, ukampeleka mtoto wako, mimi nimetumia network yangu kusaidia shule kufanya biashara.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiniambia mimi natumia perfume fulani hivi, na tunaambizana nywele nimesuka wapi kwa msusi fulani, ukampeleka, umetumia network yako.
Yeah. Mm.
So yes, unaweza ukatumia na kuna watu ambao wanafanya Forever na wanaenda kufanya wanaacha Forever, wanaacha network marketing, wanaenda kufanya biashara yake nyingine. That is totally, totally, totally okay.
Yeah. Yeah.
It depends na wewe na malengo yako.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi, kwa sababu kumbuka pia unahitaji kuna a lot of thinking inabidi ufanye na nini na nini na nini. Kwa hiyo it really depends na wewe, lakini kiukweli unaweza ukafanya. Hiyo kwa jinsi ulivyoelezea, I totally agree.
Yeah. Yeah.
You can still do that.
Yeah. Yeah.
But the thing is kuanzisha your own product.
Yeah.
Now iko hivi.
Mm.
Leo mimi nikisema nataka nianzishe labda hoteli yangu, let's say mfano hoteli, sawa?
Product yako. Mm. Yes. Mm-hmm.
Nikaiita Veronica Hotel.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ama nikaamua kuingia ubia na Serena.
Eh.
Wewe unadhania wapi nitauza zaidi wakati naanza?
Eh.
Kwa Sababu mpaka watu wajue Veronica Hotel ni nzuri, ipate reviews, recommendation na nini, iende global, ingie Google.
Exactly.
Yani ile like kwamba
Lakini everything, tusiwakate katishe tamaa pia wale ambao wanataka, kwa sababu kila kitu kinaanzia somewhere. Kulikuwa kuna wakati naamini hata hiyo kampuni ambayo unaiongelea na yenyewe ilianza kidogo hivyo hivyo, umeona, and then it grew.
ilikuwa inaanza. Yes.
Kwa hiyo kuna wale pia ambao wakina Mama Mia wanaweza pia wakatoka wakajitokeza wakasema mimi bwana nina products zangu fulani ninapika jikoni kwangu, umeona, lakini watu wangeweza kujua. Kwa hiyo hebu ngoja nitafute Mama Mia watatu wanne waziuze hizi, alafu niweke structure fulani kwamba na wao wakiweza kuuza kwa watu wengine itakuwa hivi, umeelewa? Yeah.
Yani hiyo as I said, ninakubaliana kabisa kabisa na hicho nachokisema kwamba pale ulipo na product ulionayo ni vizuri.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Leo nauza mchele kuliko kusema napata profit ya shilingi 500 kwa kila kilo moja.
Yes. Yeah.
Kwa nini nisitafute watu wakaniuzia mchele wangu nikagawana nao profit?
Mm. Yes, kabisa.
Kwamba ukiniletea mteja wa kilo moja nitakupa shilingi 100 kama profit, mtabakiwa na 400.
Mm. Mm.
Utajikuta unauza nyingi zaidi kuliko ambavyo ukiamua wewe kufanya kila kitu mwenyewe.
So it's almost like you're employing
So
Dada
agents.
exactly.
VeronicaKundya, mimi nikushukuru sana kwa maelezo ya kinifu ambayo unatoa kwa ajili ya Mama Mia.
Yes, yeah.
Lakini sasa ni upi ushauri wako wa mwisho, maana lako la mwisho ambalo unalipeleka moja kwa moja kwa Mama Mia, hasa katika swala zima la biashara na kuweza
Mm.
Yes.
kufanya mwana Mama Mia aweze kufanikiwa?
Kwa kama nilivyokuwa nasema mara ya kwanza.
Yes. Neno tiba, neno tiba.
Ehe, kwa hiyo ni hiyo kwamba jua unachotaka, usiige. Alafu kingine, watu kwenye biashara jamani, wanaacha mapema sana. Yaani mtu anaanza leo, baada, mimi nasema tegemea vikwazo.
Una give up mapema.
Kila biashara ina vikwazo. Sio leo ukianza biashara yako unaingia kwenye market, haimaanishi kila mtu atapenda product yako. Haimaanishi kila mtu atakupenda wewe.
Yeah.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo cha kwanza, yani like kweli jua tegemea vikwazo, alafu jifunze kama nilivyokuwa nasema, muombe Mungu, jifunze biashara yako. Jua kabisa, yani like naifanya nategemea hichi na hichi na hichi, ili hata vikija unajua sasa nimeshajiandaa.
Safi sana.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo tusiache, yani amua kukomaa, kwa sababu hamna kitu kirahisi.
Kabisa. Mm.
Ajira sio rahisi, kuwa mama sio rahisi, kuwa baba sio rahisi, mahusiano sio rahisi, kuwa mcha Mungu sio
Hamna kitu.
Yeah.
rahisi, kupungua uzito sio rahisi, kuongezeka sio, hamna kitu kirahisi.
Mm.
Umeelewa?
Kwa hiyo tung'ang'ane.
Kwa biashara ni kung'ang'ana,
Eh.
Mm.
na wakati unang'ang'ana pia jifunze, kwa sababu using'ang'ane tu kitu.
Mm. Yes.
Yani amua kufanya kama tunavyosema sasa hivi mwaka 2020 ni
Jiongeze. Yeah.
Mm.
mwaka ambao kila mtu anategemea kufanikiwa na nini.
Yeah.
Ila usipofanya vitu vya tofauti huwezi kufanikiwa.
Yeah.
Kwa kama unataka kuendelea kung'ang'ana na unachokifanya, basi
Kabisa.
Mm.
jifunze ili ukifanye tofauti.
Mm.
Mm.
Umeona, kuwa mbunifu, weka ubunifu ili uweze tunasema ku stand out kwenye biashara yako.
Yes, kabisa.
Yes, yeah.
Basi sawa, tunakushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi ndani ya Mama Mia kwa siku hii ya leo na hicho ambacho umeweza
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, niko very privileged.
kitoa kwa Mama Mia. Yeah.
Yeah.
Mm.
Yes.
Basi sawa, au wenzangu vipi huko jamani? Msiseme Baba Mia amaliza hii shughuli wakati bado hatujashangaza mwisho wa shughuli.
Eh. Eh. Eh.
Jamani, shughuli imeisha hii.
Hiyo inajulikana kabisa, inajulikana kabisa kwamba inaanzia wapi inaishia wapi.
Haina shaka.
Na leo ni kwako Baba Mia, leo ni kwako. Mimi nataka mababa Mia leo wafahamu kwamba hiki kipindi sio jina tu Mama Mia ikimaanisha kwamba ni wanawake. Ni kwamba ni Mama Mia pamoja na Baba Mia.
Kwa sababu wote
Basi sawa.
Ehe.
tunachangia pamoja.
Yes, ehe.
Tukiweka malengo leo inabidi mwanamke unaweka 50%, mwanamke unaweka 50%.
Mhm. Tena, eh.
Hamna mama mia bila baba mia pia.
Na tukifanya vitu siri
Au sio eh?
Ehe.
siri ndio unakuta mtu unaanguka, mke ajui ulikuwa unafanya nini, ajui madeni yako gani, ajui ulikuwa unafanya nini hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Ndio mwanamke unakopa huku makochi yanachukuliwa, umeona?
Makochi anakuja kubebwa.
Jamani, shughuli na mwenye.